She thought after the death of Otuoma wanaume watakuwa na mngoja hivi masonko wakimpokelea, but it's a crazy world. Sahi dating imekuwa so complex that hata wanaume serious ni kama hawako. Sijui.
But let me just tell you guys the truth.
Mi naona alikuwa na high expectations za kunini ku move to the next, alafu amegundua when she's free the next is not there because she acts so desperate.
Yeah, that's what I'm saying. It's the neediness. She's crying for attention. That's what I'm trying to tell you. She's extremely needy, and it's actually loathsome to watch.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Eh, atakwatana.
Tanga panya ya watu, ni vile watu hawajui.
Shika mau ama ukushika mau.
Ona vile ameniandikia, "You are so very stupid, you can't pull me if you go police bring evidence you can very secure. Yes, you are so stupid." Sasa na mimi naendanga hapa na kiblock, sinanga time hata ya kujibu watu.
Mpaka kusoma matusi yake tu peke yake yasomi poa.
Tanya, angalia vile na kublock.
Kwangu hamjambo?
Tanya, angalia vile na kublock because nothing you help me.
Hamjambo.
Angalia vile nafinya block without kukujibu. Thank you. Go on.
Welcome to Financial Clinic, your ultimate guide to achieving financial success.
Alafu nakujanga, si unaona ikikuja unafinya hivi, una delete, aendelea kujijibu mwenyewe.
Proudly sponsored by NCBA Bank.
Sinanga time ya watu kama hao. That's not my type. Thank you. Unaona message ngapi sijawahi jibu? Angalia message because niko na message. Hii ni WhatsApp tupu, watu uniomba pesa usiku na mchana. So usifikirie pesa mi hupeana WhatsApp peke yake.
Mambo
Hawa ni watu, hii simu ni ya watu wa kusaidiwa.
kupoa. Usidu.
Hawa ni watu wa kusaidiwa. Angalia ni plus 254.
Ah?
Hawa wote mi ndio
Nilianza practical leo.
We, tena
huwapea.
Naenda
pia unasema aje?
Ulianza leo?
Yeah,
Hao
I was just saying
9 mpaka
wote hakuna haja.
hi.
5, alafu immediately
Eh?
Nilikuwa tunataka
nikatoka.
Hai mama.
kuwasalimia mandugu zetu.
Acha ni mute kwanza.
Eh?
Hey.
Umesalimika.
Poleni, nimemute kidogo. Yaani hamwezi ongea nikimute glass.
Iko na watu. Ni nini hiyo imehappen?
Jahra.
Guys, saa watu wamechill, wacha tutusikize nini zetu. Wacha tusikize nini ya kuna hizo recording za D. Hey. Kiki ako na nani? Kiki ako na Mama Lydia. Si atamwanika ama hapo ni hosi. Huyu Kiki mi simwamini. She can never be trusted.
None. Because mtu mwenye anaheshimu pesa
Oh, mambo swale. Sema bu.
lazima pia akuheshimu as a person. Kama una associate na yeye, character yako lazima yake ikuwe ni ya heshima.
Wacha tusikie. What's off.
When you give money to a person mwenye anatusi mpaka anatusi watoto, Ni wewe amekudharau because anaonesha character yako, because you are okay with their behavior.
Wako pamoja. Yule ni nyoka. That is a snake.
When you put money in the pockets of a person that abuses little children, that person has no respect for you because their ideals are the same as yours.
Kiki can never be trusted. Kiki haizi trustiwa.
You align with them. They don't care. As long as they get the coins, they don't care. When you feed people who are violent on this platform, when you use them to settle your scores, they don't care about you, and they never will. They are just exposing your character. And I'm telling you, any woman that associates with people who are vile and violent here, those same people will come back to abuse you.
Napendanga kupapasa kipara yangu, eh?
They will abuse you.
Feels like.
That is what usually happens, because when you feed snakes, they grow. When you keep feeding snakes, they grow. You give them little by little, they grow. And they will grow. When they are big enough, they will come to swallow you. That is what happens on this platform.
Queen S, thank you.
So watu waanze kujipenda kwa hii platform. If you have your money, put your money only where you know it is valued and it is respected. Otherwise, most of these people on this platform have no respect for your money. They have no respect for you as an individual. They have no respect for anything to do with you or your family. Ndio maana wakikuja kukukanyaga wanakanyaga mpaka watoto wako. Hawaogopi. Ukisonga tu kando hivi hutaki kuwapatia, watakukanyaga mpaka na watoto wako. Na nimewaambia ati unaenda tu kulala na hao machokora wa TikTok. Ngojeni mtaona manudes zikitokea hapa. Si nimewaambia hapa mi Diana Rose. Somebody is going to be blackmailed here very soon. Ati unaingia mimi Diana niingie kwa hoteli na mtu Kenya.
Kwanza nani?
Mimi mwanaume wa TikTok.
Nani dunia duara?
Mimi na hii akili yangu nikae naye mimi ati nijifunike kwa blanketi kwa hoteli.
Huyu mtoto ako na yeye anatoshana usani wangu.
I must be mad.
Kwanza anakaa mdogo kuliko sani wangu.
Ni mtoto yupi huyo Soshi ama?
There is something about an abusive man.
So sisi ni wa mkundu. Nani
Namuonanga Soshi huko, naonanga akimpanga malayo huko.
Richo ama nani aka attracted na machali wanaka mashoga mashoga.
Nakwambia namuonanga nishaona akimtumia lion mbili hivi kwa live ya alikuwa anacheza na Mwiti.
Kwa alianzaka na Mwiti, maybe aligundua, maybe alirealize Mwiti hawezi.
Alimgift Soshi. Alimgift Soshi alikuwa anacheza match na Mwiti akampa lion mbili.
Mwiti anakuwaga na kaboro kanatoshana hivi nusu ya hii kidole.
Guy.
Mwiti, I swear, ni ulemavu, ulemavu wa
Sasa saizi ako na kijana gani? Saizi ako na nani?
Mwiti haezi jaribu kunini kumanga chalie. Amwanangi hata yeye mwenyewe anakuwaga amejikubali kama baby girl. Na unajua nasikiaga wale mashoga wenye hawajapewa mboro kubwa wanakuwaga very proud.
Yeah, ndo nakuuliza saizi.
Wanakuwaga very proud.
Kwa hiyo kina
Mboro kubwa na auitumii si ni mzigo. Kama Chokwa alikuwa ameblesiwa na mboro. Kwani hujaiona mboro ya Choko ila tu iko imetairi, lakini hujaiona ishaianikwa.
Ngoja nikuulize JB. Ngoja JB. Okay, na kuniuliza swali.
Ishaianikwa Facebook.
Tushaiona akiwa ana pia nini?
Choko mwenyewe I think alizianikanga.
Kuna ile nyingine kwa amevaa red akinyonya mboro pia tuliona.
Kubwa lakini imevaa helmet ya Choko.
JB, sasa Dunia Duara ako na nani sasa?
Ako na Ritual kale katoto.
Ah, jamani. Nimemute Dunia Duara.
Lakini wacha nikwambie ni kama dunia alikuwa ananyonga naye kabla atoke huku. Kuna siku alikuja hapa na nikamuuliza kama ashainyonga.
Ilikuwa
The silence in her voice before aseme hapana, it said something.
na nani? Na huyo Rich World. Na huyo Rich World.
More like she was panicking, yes.
Mimi nilionanga huko kwa Soshi nikasema kwani huyu mwanamke anamtakanga Soshi. Anishamwona mara nyingi akimtumia maji.
Labda alafu Soshi ona sinani Mwiti alisemanga Richworld anamtaka, inamaanisha Richworld ni wa kula mkundu, Soshi ni wa kukula mkundu, which means he can have a girlfriend and the other and Richworld can have a girlfriend.
Yeah. Yeah. Bisexual ni bi.
Yes.
Ni bi, ni bi tuseme.
Bye.
Okay. Haya, tuendelee na recording, wacha ni mute.
Yes. So nini zake zitaletwa nini notes. Unajua Dunia Duara alikuja TikTok ni kama hakuwa anaelewa ni nini inaendelea kwa hii app.
Kutusi mbele ya watu na akatusi Mwili yako kama mwanamke, akasema mwili yako ina ngoja, sura yangu inafanana na mbora ya babako Wycliffe. Acha niangalie hii sura yako. Oh my God, you're so ugly. Wycliffe, what happened when you're being created in your mother's womb?
Na Mtaratara ako wapi leo babe? Ebu unmute kwanza.
Wycliffe,
Mtaratara ako wapi leo? Sijamuona. Mtaratara ni upcoming Meru Priti by the way.
Ako na nini? Amefanya nini Mtaratara?
Behavior yake tu kama uko observant, I'm sure umeona something is off with her.
Eh, nimemwona kwa mali safi.
Unaona kwa mali safi. Ako huko sahi?
No, alikuwa huko at some point.
Oh, ako na hiyo nini
But ni mimi ama ana,
Nilisikia akisema atamtumia mali safi twaje Universe alimtumia.
Lion ama Universe hakumtumia,
lakini ana behave funny. Nasikia alimtumia 20K.
alimwambia atamtumia do but ana nini? Hata si story na gift, she's behaving very funny.
Eh, ana behave strange. Like unaona hizi tabia za kina nani?
It's very strange.
Za kina hao wamama. Huyo huyo tu pia huyo dunia duara hiyo tu it's design hiyo. Aki ana act strange mpaka mi namshtuka.
Lakini dunia duara kwagi na kierere ya kuongea. Nani ako na hii kierere?
Hana kierere ya kuongea but ako na hiyo kierere ya kutuma gifts any like I don't know.
Mtaratara at first I thought Mtaratara was this cool, calm, collected lady.
Yes. Same here. Same here.
Yes, until
But no, an act strange for real.
until akanini akaanza kurukaruka kila mahali
Ako all over, like she's all over. Eh, she's all over, like she's ana act strange for real to me.
kwa Lady J, kwa yani kila platform ako huko yani labda
Eh, si wivu but ana act strange. Wacha tu niseme hivyo, she's really acting strange.
wivu ya nini?
what's happening? Who's acting stranger?
Your girl Mtaratara.
Na hawa wote ni mabeshte za Diana.
What happened to Mtaratara? Hey, nyi watu mnikome na mnitue.
Lady J, at nani Kemi is worried
About
about her strange behavior.
Mimi huyo ni bosi wangu, mimi huyo ni bosi wangu, siwezi comment.
Yes, worried about
Sasa Kemi haizi sema ni wivu. Angalieni level ya Kemi na si mtu wa kukuwa na events.
nani huyo?
Ni nani? Ni Kemi ana ji-explain, anasema si wivu lakini sasa nani anaweza sema ni wivu?
Wao unajua tukisema anarukaruka kila platform watu wanaweza sema oh sijui nini. But I'm just trying to make it clear like she's really behaving strangely.
Yeah, she's very
Like ana behave kama kazini ya Dunia Duara na sister mkubwa wa nani.
ni kama si kama Kiki the Queen.
What has happened? Hebu niambie Mtaratara amefanya
Si kama Kiki the Queen
Mm-mm.
ni more.
nini? Imefanyika na Mtaratara?
More into that. Like it's something that is just off with her.
Tunataka gift tu hapa hapa, hatumangi hata hatmina nampandishaga bado. Kwani amnijuagi? Hapa kwangu hata hatmi hatumangi, lakini mimi
Nani
Hata si JB amesema but it's you who is.
nani Mtaratara JB ashai kugift JB.
Mtaratara ashawahi.
Hapo tena nakutetea Nyarabana.
Hebu niambie yo gift Mtaratara
Yeah.
Oh,
Yeah, na gift.
gift
akija Nyaraba, it's not about gifting.
is Nyarabandu. What has happened to Nyarabandu? She's my buddy, by the way.
It's about the
What happened?
Mimi ni bosi wangu bwana, ametugift hapa.
Nyarabando tena ni nani?
Ndio huyo Mtaratara.
Oh, it's the same person?
Ndio huyo ambaye namuongelea.
lakini nimebadilisha jina Swale, ndio kwa maana nimesahau
Kwenda.
Oh, amechange. Alikuwa anaitwa nani?
Nyarabani.
Aiwa JB Nyarabana.
Kwanza the first time hata alini confronting hapa by the way.
Oh.
Ako na ropoa.
Mnakumbuka?
Ako na ropoa lakini JB.
Yeah.
Hakuna mtu amekataa juu ya roho.
Mlijuaje ako na roho poa Swale?
Sijui anamgiftingi ama anamtumianga.
Ah, kuna ropoa, mimi naona tu ako na ropoa.
Behavior Swale, it's just this weird
Ni kwa
Lakini Swale pia anaongea na wanawake wengi kwa TikTok.
behavior.
Is so strange.
Ah.
Swale anasema ako na roho poa kwa sababu ile siku alikuja hapa Mtaratara ndiye alimtumia pesa ati ya kupeleka mtoto hospitali.
Say.
No, but pia before that we have met kwa M before hata antume pesa hapa.
Oh. Ah, nini Swale protect mkate bana.
No, apart from protecting mkate
Eh, Swale ana protect mkate. Sisi
Sisi tunaongea, sisi lazima tusikia
JB. Okay.
tunaongea, it's just a
Listen.
hatujafukwa mahali.
concern.
Ni saa mimi nimeelewa Kemi mnaongea.
Unaona
Apart from protecting mkate, ni before nitume pesa hapa ilikuwa kwa namjua kwa M kule, so I know she's a good person.
Yeah. That is okay. Hakuna mtu amesema ni mtu mbaya.
Yeah.
Me, what I'm just saying is, I'm just worried the way ana act.
si mtu mbaya. Ama tuseme Mtaratara ni kama Snow White. Snow White anakuwa na
No. You guys, do you know me? I know Mtaratara on a personal level.
Wewe hata Dunia Duara ulikuwa unamjua.
White anakuwa na roho poa.
Mimi Dunia Mtaratwara namjua kushinda Dunia Duara, by the way. Hey, sasa.
Diana, ile siku niliraise nini ya Dunia Duara hapa, Diana alisema no, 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 that lady, that lady.
No, sikutaka tumdiscuss hapa hivi.
No, but wacha nikwambie Diana, something I saw coming and let me tell you why I saw it coming. Ile siku Tian alikuwa
Sahi ishakuwa sasa Diana utamtetea ukiwa pande gani? Sahi ameirabu kwa face yako iko all over.
No, but I already talked about it hata kwa live yangu. Hukusikia nikiongea?
I thought you can't talk about your friends publicly.
yeah, so no, we are not just saying that
No, me I talk in general about issues. Unajua, and I've always said it.
But unajua kila mtu anajua ni yeye ulikuwa unamaanisha.
No, me, but I've also told her achane na vijana wadogo wadogo. I've told Dunia Duara several times and I'll say, I'm not afraid.
Unajua hata mi namhurumia cause na feel ni kama alikuja TikTok Kenya without knowing exactly mahali aliland.
Na wacha nikwambie.
Haku take time a study nini kwanza aone
Ah, unajua hao vijana kitu wanaenda mfanyia.
Unajua saizi mimi mnanishangaa. Unajua alikuwa kwa Soshi huko before aende kwa huyo Rich World. Huko ndo kwa na gift ku gift.
uongo.
I swear, si mimi nakwambia mimi.
Alianzia kwa Soshi.
Nakwambia alikuwa kwa Soshi ndo hata saizi mnaniambia mambo ya Rich World. Alikuwa huko kwa Soshi.
Na ndio
hata saa hizi wako.
Na alikuwa akituma simba huko.
maana Mwiti amemdharau.
Yeah.
Oh, kwa sababu Mwiti na Soshi have heard something.
She really needs to get herself out of that nonsense. I wish she could.
Na hebu nikuulize Diana, kwa nini ana target?
Alituma simba mbili hiyo siku Soshi alipokuwa anacheza na Mwiti, alirequest Maksudi.
Mbona ana target mabai mabai mabai
Kwa nini ana?
Ana target mabai kama Mwakio tu.
I think there's just something not right. I think it's about nini. Unajua, wacha nikwambie, kama kuna watu wengine wakigo through separation wanakosanga mwelekeo in the next relationships.
Thank you. Yeah.
Si unaona vile nani pia alipigiwa masufuria hajai kuwa saka sahi, Jacqueline.
Lakini Jacqueline amekuwa na relationships zenye zimekuwa
But have they been normal relationships? I'm just asking you. Zimekuwa normal ma relationship ya masuruali na kulala chini kama nyoka na kujiexpose?
yeah,
Have they been normal? Those relationships have been awkward. They've been just weird.
but you know mi sijamjua before hizi
No, I'm just telling you, no, her marriage, the separation affected her. She's never been okay. By the way, hiyo separation ndio ime ruin maisha ya Jacqueline. Hajawahi kukua sawa. This
Unajua kuna kitu uliongea Diana that I agree with you. Kuna kitu ulisema pale story ya nani Rachel anaweza kuwa she's not dating Menace, ni venye Menace ana dance along, anampea ile shoulder to lean on.
Yes, akona trauma.
It could be because she comes out like this desperate.
He has trauma. Yes, it's a trauma response. And a lot of men, let me tell you, widowhood inakujanga na trauma response. Especially kama
Nadhani hata mtu yeyote akiachwa, sidhani kama ni widows peke yake.
No, for widow it's different because this is death. Unanielewa? Whether you loved someone ama ulimuonesha madharau akiwa mzima, you shared a life with this person. Unajua? There is no erasing that. This was like your companion.
Yeah.
Whether alipenda Otuoma or not, Otuoma was her companion. So imagine that companion is gone. And remember, this companion did not just, yes, akukuja tu na kukua companion, alikuwa anakuja with other benefits.
Company, yeah.
I need you to understand that.
Yeah.
So she's been traumatized in very many ways, not just emotionally, but also financially.
So desperate, by the way.
Unaelewa? So that void yenye Rachel ako nayo, she is a trauma response and she is found comfort in Menace. So Menace, instead of being the person mwenye ako aware and doing the right thing by guiding her in a way that she'll be aware of what she's going through, he is now pretending to be the lover. And that is actually going to destroy her more.
Menace ni shoga.
Ndio maana nakwambia anaenda kumuumiza more because in her mind she thinks this is a person that she can seek comfort in.
Ye mwenyewe Menace ni shoga, imagine.
But Menace has no idea how to handle the hollowness that Rachel Otuoma has.
And maybe Menace has not come out
Ye mwenyewe Menace anataka kuhandoliwa. Ye mwenyewe Menace anataka mtu amhandle.
So yeye ana nini? Yeye ana play along. Unajua Menace is playing along.
because maybe has not come out of the closet.
Not just that, no, he's playing along because he does not want to hurt her.
Oh yeah.
He's just being a gentleman.
Yeah.
Unanielewa? So, but that one will come with a big cost in the future because the problem with trauma responses is that they are very clingy, Very possessive and obsessive. Hiyo ndio issue hapo.
Basi heri, mi naomba Menes basi akuwe bisexual ndio siku moja maybe anaweza nini, anaweza feel kama
But hawezi akamsaidia because hata akikuwa bisexual, whatever associations atakuwa nazo with her, they'll be ones that he will take advantage of her. And then now she even gets more hurt. That's the problem.
We?
Yeah. So yeye ile siku yenye reality itamhit, ataanza sasa yeah.
Ule nayo nilikubali. She acts so desperate cause ukisikiza zile clip za Obinna, yani when Obinna akienda ni kama teenage love, ni kama unajua ile ya teenager, ile ya high school. Obinna akimtaja anarukia anamwambia stop, lakini kama Obinna mention yeye anashinda akimthrow here,
Ana giggle and she's sending cues for anatuma cues so that men asakuwe mentioned.
anashinda akimmention.
Unaelewa?
Yes, mpaka hiyo Obinna akauliza, when I mention him it's bad, but you keep on mentioning him.
That is what she's doing. I'm telling you, it's completely fucked up. Kama umepay attention to that interview properly and you read through, yani too deeply, you'll see the fuckery in it.
Niliangalia,
Like mi siwezi hata sijui vile atajitoa huko, but
Niliangalia later at some point Obinna was a bit bored and wanted to distract himself to, like kwenda kupay more attention kwa Bansi with this.
But also,
Menas anaenjoy hii attention ya nini?
and you also need to understand that this is a person that has not received the attention and complete love and acceptance from any man for at least 4 years, because Otuoma wasn't able to give that to her. And then the times when he became non-verbal, it even became worse. So now the neediness began a long time ago. Now imagine there's this.
But I'm of a different opinion pia. Naona she thought after the death of Otuoma wanaume watakuwa na mgoja hivi masonko wakimpokelea, but it's a crazy world. Sahi dating imekuwa so complex that hata wanaume serious ni kama hawako. Sijui
But let me just tell you guys the truth.
mi naona alikuwa na high expectations za kunini ku move to the next, alafu amegundua when she's free the next is not there because she acts so desperate.
Yeah, that's what I'm saying. It's the neediness. She's crying for attention. That's what I'm trying to tell you. She's extremely needy, and it's actually loathsome to watch. But what I'll say is unaona hiyo story ya kungojea wanaume na kufikiria she's very very, anatakikana na kila mtu. The problem is people get these things differently. When you have lost a husband, it's the men that come for you are not men that care for you. They are men that are coming because you are grieving. They are men that are coming because they want to take advantage of your vulnerability.
Yeah, because they know you are available.
They are coming at your lowest point. The man that comes to you to say that they love you when you have just lost your husband is a witch. That is a witch. Nimesema ni mchawi kwa sababu first,
Kwa hivyo unataka kusema don nini furniture ni wi.
yes, he's a witch because listen, any person that does not acknowledge your pain and they want to replace it with love immediately and it is for their own gain, that is a witch. That is a witch. Mwanaume mwenye amekupenda anakuwa rafiki ambaye anakusaidia wakati wako wa maombelezi. Any man that comes to talk to you about I love you na ndio umezika bwana yako one week, 2 weeks, one month, 3 months, huyo ni mchawi. Nimekuambia. Kwanza, the fact that ako na audacity ya kutalk about love, even to just giggle or play with you, whether it is a joke or not, that is a person that has no respect for your husband's legacy.
Sasa wewe umekuja kufanya nini hapa Mwiti?
Unasikia? Huyo ni mtu mwenye hana heshima.
Usilete matusi please.
Unajua, akileta matusi sina mdrop. Huyo ni mtu mwenye hana heshima kwa legacy ya bwana yako, acha nisikudanganye. Mwanaume mwenye anakuheshimu vizuri anaweza kusimama na wewe bila kukuongelesha story ya love.
Yeah.
That is how it works.
Hamtaki mjane atolewe cobwebs, eh?
Ah, hapana, ikwangi hivyo. That's not how it works.
Ah, huyu ni fake Mwiti.
Yeah, that is not how it works.
Ah, nimeona si yeye.
Yeah. So ndio maana nakwambia hiyo void, kuna watu wenye wanakujanga wakati wenye uko chini kabisa.
Wanaanza kukuambia vile wanakupenda nini nini, lakini anajua vizuri unaomboleza. Huyo ni mchawi. Mbona asikuache uomboleze na anajua uko na machungu? That's an evil person. Na hivyo ndo vile iko. So nilikuwa nimetoka kidogo. Guys, one of our senators in America is making history.
What
He's been standing on the Senate floor and he has refused to yield. He's been talking for the last 22 hours without sitting down. Amekuwa amesimama. It's something, yes, it's called a filibuster.
is that?
Nimemuona, nilimuacha asubuhi mpaka nikasema we,
Roy amefanya nini nani Ruby at Justice for Roy?
Nakuambia my dear, nimeona recording huko magazeti ati Pesha alikuwa ameweka recording.
ati Roy amefanya nini?
Hiyo ni umbwa gani?
Justice for Roy.
Pesha alikuwa ameweka recording huko kwa magazeti, nasikia ati alienda live akisema enda uangalie recording. Si nimekutumia ni JB uangalie recording to check.
Tuma kwa account gani?
I think kwa hiyo JB whatever.
Ati Roy amedu?
Unafaa kunitumia kwa WhatsApp. Umesema recording ya Roy.
Nilituma kwa hiyo JB nini ile simu yangu ingine sina. Nilituma huko kwa hiyo.
Ya Roy. Recording ya Roy.
Ati wewe ndio usikize
Hebu nini ongea tu juju 'cause
iko kwa magazeti, alikuwa amesema kwa magazeti ati sijui the world has become sad. Nimecheka karibu niku.
Ah, world tena.
Ati this is what TikTok has become.
vile ameanza kumentioniwa amejitokelezea.
Nani amemention? Nini?
Hata ndio sijui nani amemention.
Si unajua alianza kumentioniwa juu ya historia ya shida.
Oh, nani alimmention?
Historia?
Kwani tuko nyuma aje?
Amementioniwa kwa historia?
Mko nyuma. Hata mimi nilishangaa ilifanyika leo hiyo kitu.
Story ilifanyika leo.
Yeah, enda uangalie kwa magazeti.
Magazeti na wako na main account maybe.
Lakini wewe Kemi unagwara nini? Koma.
Unikome. Hata sijui navuruta vuruta nini huku. Mniambie kwanza.
Hivi ni wewe, ni mimi sishikanishi ama hata wewe?
Sishikanishi hata mimi, si ndio nangoja recording.
Hiyo kitu hamwezi shikanisha, walikuwa wameenda live akiongea, so ukisikia recording ndio unaweza ukacomment.
Roy alikuwa live.
Roy hakukuwa live, ni huyo alikuwa ameenda
Nani alikuwa?
Ah.
live.
Nani?
Nini? Nini? Natafuta jina right ya kumuita nani? Gosh. Niseme nini? Obsessive
Hata nishaanza
Yaani hiyo ndio
compulsive.
kushikanisha.
unataka nicheze sauti ya dogi hapa. Uko serious?
Cheza tusikie, tutaku understand story ya nani ya Roy.
Sasa tusikie.
Wezi not ndio si kwa hii platform. Come on guys.
Ah, cheza tusikie story.
Ala.
Okay, sawa basi Roy amedo nini?
Oma,
Basi
Diana tuambie.
if you can't narrate it's okay, we move.
Alienda kusema nilipata recording.
Tangu lini maumbo wakaanza kuchezeshwa hapa?
Ati akisema ati it's very sad ati nilikuwa nimetuma watu wakabaka Roy, alafu wakapigwa mapicha, alafu
Hata hiki ikiwezekana nafaa bakwe.
ati niko na hizo mapicha nimeziweka na niliambia Roy akiwahi tokea kwa TikTok tena nitarelease hizo mapicha.
Ala,
Watu wako therapy hapa usikiage.
ala.
Instead of people going
Tena ako serious akisema hizo vitu ati alafu magazeti wamechukua wakipost ati it's a real thing. Like I'm like what the fuck?
wanakuwa Kim Kardashian wao celebrate.
Na alijua wapi? Alijulia wapi?
Ndio mi nashangaa jameni. And then you know what she's doing which is sad? Anataja jina ya Nelly.
No, unajua, wacha nikwambie hiyo story. Huyu nani alikuwa anataka kuanza kusema hiyo story.
Nani?
Githaiga. Githaiga was insinuating the same thing. I saw it somewhere, but I can't remember where.
Alienda kupost Facebook.
But I heard it.
Githaiga alienda kupost hiyo vitu Facebook.
So ni which means huyu ametoa hiyo story huko.
Now but ati nilitaka kukidnap mtoto wa Nelly. Unasikia?
Kwani Nelly ako na mtoto?
Diana wewe ni strong.
Sikusikia hiyo.
Kwani Nelly ako na mtoto?
Beauty sikuwa nimesikia hiyo.
Kwani Nelly ako na mtoto?
Ako na mtoto kijana.
Ai, Basi mi niko nyuma.
Ako na mtoto mwenye ako Kanga Boys. Unajua kwa nini alikuwa Kanga Boys, si ndio?
Oh.
Ako Maseno.
Oh, nilisikia ni kama Kanga.
Oh, I've never heard. Wow.
Hata ni mimi ndio nilimtafutia shule nikalipa fee.
Ukimkidnap
Yes, you said it last time mkipigana na mama.
Me imagine I've never known she has a baby.
After kumkidnap.
I've never known she had a baby.
Ati alisema hivyo kwa platform yake.
Oh.
Nani alisema kwa platform yake hiyo? Huyo hiyo mnyama.
Hii story ni kitu wamekuanga wakitaka kusema for the longest. So huyo sijui ametoa wapi hiyo story.
Na siwaseme, siwamwage chai.
Huyo sasa amekimbilia hiyo story, sijui ameitoa wapi. Because hiyo kitu nilisikianga kitambo ati it was nani mwingine amesikia hiyo story? I heard that story before. Kwani hamjasikia hiyo kitu huku nje?
Ati hata anapanga kukidnap Coral wale jiji. Yawa. You guys.
Watu waende hosi wa nini wafanyiwe matherapist, otherwise
Hiyo story ya Ray nilishaisikia, so it's anyway.
Hey Diana, we ni powerful.
very
Na unipea hao watu wa kukidnap.
Ni waulize kitu. Ningetaka kukidnap Jacqueline, bado angekuwa Kenya sahi kabla sijamkidnap.
hapo basi. Akiishi kwa msitu peke yake kwanza.
Imagine, seriously guys, come on.
Aishi kwa msitu. Sema tu kweli.
Ati alisema Lady J arudishe Coral UK kabla usijamkidnap. But do these people know that those recordings I can use them against them? Are they aware?
By the way,
Are they aware that making such accusations are so heavy? Hey, my friend. Msifikirie ati sengine mtu akinyamaza ni kwa sababu ni mjinga.
kwa sababu Lady J mwenyewe anapigana na watu pale, anything can happen to her. Then ikuwe ni mtu mwingine anakuwa accused. Si hiyo ni land grabber ama?
Yes. Hata ile time alienda kuvamia mashamba za watu, si alipigwa karibu apigwe huko. Ilikuwa ni mimi. Akaenda tena akapiga piga maumbwa zake akasema ni mimi nataka kuua umbwa, niliua umbwa zake. Mara sijui wafanyikazi wamefanyika aje.
So we Diana na Ruto CV yenyu ina
Kwanza Jacqueline niko naye na hasira yenye ningeweza kuwa na uwezo ningemfikia mimi mwenyewe nimalizane na yeye as a person.
Hapo basi.
Mimi Diana.
Yeye mwenyewe.
Yes. Kwani?
Yani umeisikia uongo juu yako hadi unacheka. Mi hii ningecheka.
Guy, mimi napenda watoto gosh. Sasa nichukue mtoto wa Jacqueline nipeleke wapi?
Saa hizi kukidnap mtoto wa wenyewe vile ni gharama.
Nimlete Amerika ama?
Ati ni gharama koma.
Ati ndio hii story inamwagwa hapa chini.
Unajua lazima umpee food.
Ati Lady J said that she will chase away her squatters next week. Kwa nini atawatune? You guys manze. Kwa nini atawachase away guys?
Is on a mission. Juu mnaongea mna
Hii platform ya TikTok King ni nini na happen huko? Ni kina nani wa magifters huko? Juu hata nilikuwa nafikiria Rosso ndiye gifter.
Mi sijui.
Unajua zile magifti zinatupa huko sijaiziona.
wapi?
Ati mtu anayekuwa guest in no time ako na 300 331,000 coins.
Me imagine I don't even watch those things because honestly mimi ninajua
Vitu zinarushwa ni zile sijai random gifters.
Unajua ni kwa sababu
Wapi huko JB nianze kwenda wapi huko?
Utaenda uko na level gani?
Utaniona very soon nimekaa pale juu.
it's because most gifts.
Uko na level gani?
Unajua ubaya ya TikTok,
Mi siwezi enda.
Nitajipendekeza tu.
ubaya ya TikTok,
Bana, si unipea account niende kukaa pale juu.
Kama ufly huwezi pandishwa, don't even think about it. Let me just tell you.
Nipea account niende nikuwe pale juu.
Ukiona, wacha nikwambie, mi nikipita hapo sahii utaona nimepandishwa.
Kujipendekeza tu Diana.
JB unasema hauonangi hizo nini kwa sababu
Ni kweli hata huyu mwenye amepandishwa ako level 40.
Yeah, mi nikipita hapo nitapandishwa. Huwezi pandishwa hapo kama uko na below 35.
Mnaona hizo magifti zinatumwa, mi sijaiziona.
Pesa urudi kwa pesa madhi guys.
JB ndio nakwambia gifts you can only access them through the level that you are in. Wewe kuna level, kuna gift zingine huwezi ona unless umefika level fulani.
Oh, it's very
So yeah, so it's not ati ziko mpya ama nini.
very true.
Ni levels tu.
Pale unajua gift ya chini hutumwa ni Interstellar, eh?
Yeah. So
Hiyo ndo kama Rose kwao. Interstellar ni kama Rose.
Na hiyo story ya Roach nimesikia udhosi janini. E, nasikia manini si unajua alienda home na 16 million jana kwa machi yake.
Lakini kitu moja mnafaa kujua, hao ma Nigerians ni watu wenye wanaoshanga mapesa kutumia.
Kwa madeals. By the way, I wanted to say that but nikasema
Wanatumia TikTok kuhide laundering. Hiyo ndio kitu wanafanya.
nilikuwa nataka kusema hivyo but nikasema
Na iko very risky kuengage kwa hizo game zao. I'm telling you because serikali niseme kama hii ya US ikikujia utalia.
unajua huko level ya chini ni 40 by the way.
Ai, nafikiri utaenda huko, ukiingia huko kama uko level 25 20 mpaka 30 hapo 35 utaingia tu kama una roll.
Yeah.
Nobody mtu anakuona.
Nyinyi niwaulize juu saa hizi ndio nimekuja, mumeongelelea story ya Hannah Benta.
Ai.
Napenda.
Ati jana alikuwa na 16 million, sahii ako na 1.4 million. Na amepoa tu.
Haya. Wacha apoe tu na siasa ni watu wao, watu na hela zao.
Kwa hiyo unasema gifta kama JB akienda kule ni team tapa.
Hiyo ni tapa.
Hapa.
Na level
Mimi timtapa by the way.
Utakaa hapo chini, hakuna mtu atakusaidia.
Hata hizi niona
wewe level ni team
Ai.
mtu amechill na 12 12.7 thousand
tapa. Wewe ndio utakuwa unaambia, wewe
Unamfanyia nini? And another thing,
na almost 13,000 viewers.
ndio utakuwa unaambia host, unaona venye kina Mwiti wakiingia kwa live za kina Mali Safi, unasikia up Mwiti, up Mwiti.
na remember,
Sasa wewe ndio utakuwa kule ukiambia host up host.
wacha nikwambie, hata tu wanaangalianga hata sio hiyo level peke yake, wanaangalianga pia uko na followers ngapi, because you know those lives, the reason why they attract other people is visibility. If you have few followers, they don't need you on their platform. Who are you attracting? Who are you bringing in? Umenielewa? So they don't need you kama hakuna mtu na bring.
I saw it.
So if you have few followers, what business do they have with you? Ukiangalia watu wenye wako kwa guest hapo
Ati US ukinini ukitransact 10,000 unakuwa investigated.
yes, wanaambia FDDC, FDIC.
Kenya from 500 unakuwaga investigated pia.
Wanaambia watu hata ukitransfer pesa kutoka, ukitoa pesa Kenya 1 million, let's say una transact $10,000 from Kenya ikikuja
Transact aje 500?
Ile magifti zinatumwa hapa sijaiziona.
America, lazima authorities waambiwe. Hata ukienda tu kwa bank hapa US kutoa tu pesa mingi kushinda vile wana expect. Washa alert, wanaanza kukuangalia, wewe unasema nini? Hata hapa TikTok hatuwezi kutoa gifts.
Kenya mtu anaweza withdraw 1 million atembee. We, mi naweza endesha.
Hapa ne mupewi mpaka unapeleka
Unaendesha wapi?
Si ni tahara.
wapi?
Mi Kenya siwezi tembea hata na 100K.
Ah, watu wanatembea na pesa naye mikebe
Na
Unatembea nazo.
siku hizi Wakenya watembei na pesa.
si kama vile kitambo, lakini unaweza toa pesa na mtu hata asinini na ukatia tu kwenye kafuko hivi, mtu akafikiria umebeba mkate.
Siku hizi Wakenya wanatumia Wakenya wanatumia nini?
Mi vile naogopa hao watu wa bank.
Wakenya siku hizi wanatumia M-Pesa, hawatumii cash.
Swale utatoa 1 million watu wa bank wapigie watu wao. Hapo nje umegojewa.
Lakini sana sana wanakudoubt kama umekwanga na umaskini.
Kwanza nasikiaga Equity wanakuwaga na hizo nini.
Kama umekuwa na umaskini sana kwa bank ndio watashangaa. Especially umekuwa na ma 00 10 10 bob, alafu all of a sudden you have a million, they'll be wondering. Lakini si Kenya nimesikia mabanks kuna watu wanafanya ukarabati mpaka mtu anaweza chukua loan na jina yako ujishtukie unalipanga loan na hata wewe hukuwahi chukua.
Hiyo iko tena sana.
Ala.
Hii Kenya yenu hii.
Okay, nani ulikuwa unasema tuongelelee story ya nani? Story ya Hannah Benta, nataka tuongee nini? Unajua mimi siwezaji hapa
Ah,
Ni kama kuongelelea Cindy.
niwaulize hapana, niwaulize hii story inaenda aje?
wa
Mi sijaielewa. Kweli huyu ako na mabibi wawili? Huyu Samir.
Wameacha Sabrina nyuma ati yako na passport.
Shauri yao.
Au watu wanalala kitanda moja?
Oh yeah, why not?
Yeah.
Ah, watu si wako tu wachafu hivyo. We kwani unashangaa?
Nakwambia it's strange.
Kwa nini mnashangaa? Wacha ili niwaulize hao ma TikTokers wenye hiyo age group ya wakina Hana na sijui nani akina Cindy wote hiyo age group. Can't you guys?
Kwanza nilikuwa naheshimu Hana guy, yani ile ya kufikiria ni
Hana si mtu myoung.
Na si nilishawaambia ni mama mzee.
Amsikiangi.
Hana ako 35 and above.
Ni vile tu amekataa commitment.
Wewe kweni serious. Eti hanako 35 and above. Ai.
Ah, hii Hana si mtu young.
Anako ni 43 years old.
Hana ni, yeah, Hana si Gen Z. Ati that is normal. That is not normal.
Wacha mi Gen Z ni tap tap the screen.
Na huyu nani watu wa Amerika, huyu Samira anafanya kazi gani? Hii na anaoa mabibi wawili.
Nilisikia ni Walmart ama?
Soma.
Kama Diana mnamharibia jina.
Ati Walmart.
Diana, hii ni Walmart ya kuwa mabibi wawili.
Nilisikia ni Walmart. Nilisikia ni Walmart yule mtu wa kupack vitu Walmart. So unaona kama vile Naivas ukinunua nini maunga yani unatiliwa kwa mfuko.
Huyo sio But America, wacheni niwaambie kitu about America yenye most of you maybe don't understand. Hii nchi, people that work jobs za chini chini hizo za ma Walmart na nini, they work extra hours and they make their money. They can take care of women in Kenya. Kama mjui.
We, unless ni manager manager huko, si ndio? Unless ni mtu mkubwa mkubwa huko.
Alafu pia kitu ingine amuelewi juu ya
Ama shareholder.
But anaongeaga lugha gani huko Walmart?
alafu kitu ingine yenye understand juu ya America, it doesn't matter because hata kama unafanya Walmart ama unafanya CNA ama unafanya nini, kuna kwanga na minimum wage yenye mtu ana earn. So it doesn't matter unafanya nini as per se, but sometimes ina matter up there but not really. So unaweza pata anapata ile minimum wage ya state, so in which anaweza kuwa na earn kama mtu mwenye hata anafanya kazi kwa hospitali ama mtu anafanya kazi kwa ofisi ama hata mtu anafanya kazi kwa bank. So msidharau ati mtu anafanya Walmart ama nini. Huku US it doesn't matter depending na minimum wage.
Alafu aki pick up overtime.
Yeah. Alafu pia overtime pia is the same.
Bora ni pesa.
So that is why nasemanga hiyo mentality ya watu wa oh, unaosha choo, oh, wewe unaendesha trucks, oh, wewe unafanya nini.
Sasa mtu anakuita unaosha choo na
People don't really
Kwa
unaosha.
understand.
Mtu anakuita
hiyo mtu kama Rafmuli ako na pesa juu anaokota mavi nini aki nini. Ako na pesa.
Analipwa minimum wage, analipwa minimum ya state.
Lakini bado ni chokora.
Umesema Ralph anaokota mavi ama
Lakini bado ni chokora.
anaokota mavi akipeleka wapi?
Hapana, ye huokota zile mavi kwa park. Si unajua wazungu umbwa zikinini
Ralph Muli haezi kwenda anywhere near park.
Oh yeah.
You need to understand.
Oh yeah. Oh, she's a violent guy.
Hawezi. Yes, hako allowed, hawezi kwenda huko. Amekuwa registered kama sex offender.
hawezi kwenda mia park pahali kuna kichaka.
Yeah, unajua alikuwa ananyemelea wasichana Delaware University, kama mmesahau.
Hivyo Sama anakaa kwa eh?
Huyo akichungulia vinembe za watu.
Oh, akipipip kwa choo.
Sama anakaa kwa nyumba.
Si alipatwa akipip kwa choo.
Lakini
Huku tunaita makozmeni. Kwa hiyo ni kozmeni Rafmuli.
ati Ralph Mudi ni truck driver wapi? Ralph Mudi anafanyanga kazi ya kwenda akiokota
Achana na Queen Daisy. Queen Daisy, kwani uko Delulua?
Ati Ralph ni
mavi za umbwa.
Eti truck driver.
Na wacheni niwaulize before nirudi, wacheni niwaulize, kwani kina Roch walipigana tena? Mi nilikuwa naona kama ile ni kiki.
Nasikia hivyo pia na hati.
Mi niliona hiyo ni kiki.
Maybe ni kiki.
Niliona ni kiki.
Ai,
Yaani sijawahi kuona wanawake wenye wako kwa a toxic relationship like that group. My God. The amount of toxicity.
Kwani kuna event ina come soon?
obvious ni kiki.
Sioni kama event iko, maybe. Beauty amesema sio kiki.
Ben, thank you.
Najua kwa
Wapi hiyo recording?
Ben
Iko wapi recording?
kwa udaku ya wanawake akae hapo chini.
Nani?
Huyo Ben ana gift juu anataka mpande hapo. Simpandishe.
Woi. Aki Diana. Ya, umejuaje na hata aja nini, aja request haki.
Si ninajua.
Kwani unamjua? Mimi nimemfollow saa hii.
Yeah.
Nimemfollow back sahi.
Namjua, usimpandishe, akae hapo chini.
Crush wako. We? Ni crush wako dia ama?
Ah, jamani, thank you Ben.
Eh? Atiana gift ndia pande hapa. Akidi una chills guy. Huyo ako wapi hiyo nani? Yuko wapi hiyo recording? Nani anajua mahali Roach wako? Hiyo recording ya Roach. Udaku
Mi nilikuwa kwa hiyo live yao but sikuelewa ni nini walikuwa. Lakini zile matusi walikuwa na kwanza Roach zile matusi alikuwa anatoa we.
Yeah.
Hata kama ni kiki, matusi zingine hapana.
Wale wanaweza hata ambiana tukana paka mama charaza watoto.
Na nani? Na nani? Na Samir mwenye alitusigi mpaka mamake hana.
Alimkisi wapi, mdomoni ama
Alimtusi.
au alimtusi? Oh, nimesikia alimkisi.
Alimtusi.
Jamani.
Na sai
Wacha mother-in-law alitusiwa hivyo. Si unajua Kenya ukiwa na pesa hakuna kitu kinakusumbua JB. JB sasa unaweza tukana na mtu lakini ukimpa pesa anakuwa rafiki yako mkubwa. Hey,
Roach, nimeiona hiyo.
nilisikia Mwakuma akisema kwa live yake eti JB, eti mimi nilikuwa nimetumwa ni mwattack, lakini nikamwona yeye ako na ma CID. Nika back up like seriously.
Nani?
Eti anaambia watu kwa live yake amekosa maneno ya kusema, anasema eti nilikuwa nimetumwa ni mwattack, lakini nilipokuwa nataka kumkaribia nikamwona ako na watu ambao wanakaa kama ma CID, nika back up. Sasa nashangaa na nataka kujua nimetumwa na nani.
Hebu
So that is the point. That is
mwenye astakaji.
that Ati and Okari yeye amemgonganisha na Okari. That is the thing. It is not about Ati talking to Okari. Put it in your head.
Na vile Okari anapenda vitu kama hizi za kumentioniwa.
That is what I meant.
It boosts her self-esteem.
Nasikia Joffrey, wacha niwarudie tu, ni kama muvurute masikioni mpaka ifike huko Kitengela. Joffrey amesema Ati alimgonganisha na Okaro, and that is why Okaro is mad. The information she took about the lions that Okari sent, Joffrey felt like Ati twisted the information to suit her, whereas Joffrey was just saying on a light note where like it was positive. He didn't mean to annoy anyone. He just said it positively. So Joffrey assumed that Ati is a messenger who took that information and twisted it to suit her. Are we together? So before you come up here, I want to make it easier for the analyzers. Ndio muelewe na akina mimi wenye anauliza swali za ujinga. Yes. I hope nime make it clear. Are we together? Comment section, sema yes if we are together.
Mimi hata sielewi, basi hebu nieleze. Mimi hata ndo nimeamka, hata sijui, sielewi. So umesema mtu kama haelewi aulize, aulize.
Yeah, nilisema Joffrey new life.
What is going on? And I sister Bravo and I was like, shit.
Ati nini mwa heaven?
Kwani kuna nini aki?
Aki, sorry, si tumerudia mara nyingi. Mimi hata nasikia, ushaisikia kuchoka? Mimi hata nasikia nimechoka. Aki, mtu atakuelezea, atakuelezea.
Huyu hawezi shikanisha, ako na depression ya lion.
Ni ngumu, unajua imerudiwa mara 50.
Mwambie the whole year is lala.
Sorry, imerudiwa mara 50 mpaka mtu hata
Anajifanya amelala, halali.
Kwa hivyo bado Mwambingu hajahili na ile lion yake.
Unajua jui mahali ameenda, anafikiria kuna siku ata nini.
Nilikuwa nataka kuclarify hiyo part ya watu wako wanashikanisha. So why is
Na hebu acha mgeni aongee.
Ni mwanahera JB, ni mwanahera. Usimdrop.
Ah, na vile nimelenga hiyo nini request juu si kwa guy.
Wewe mwanahera, uache kushinda ukichange majina.
Okay. Change jina.
Yenye watu walikuwa na make assumptions zao. So nisha make clarification.
OTC.
Amalisafi is not doing well.
Hi, OTC.
Hi.
I have one question. Can I ask one question?
Ask.
If it's allegedly, why are you so upset?
That is allegedly After whatever Geoffrey said. And that's why I've said allegedly now. Before I didn't say that, okay?
Aliblokiwa jana au mmoja.
No, I understand that, but why are you so upset?
And I'm mad. Hold on.
Hapa ndio kuna hiyo matusi Kemi.
I'm mad because the way people are asking stupid questions. Ati, why am I mad? Because this and this. Because they don't know the story. That's why I've come up here to clarify things. Okay?
So your understanding earlier why you upset was because Geoffrey stated that Ati alikuwa anagonganisha yeye na Okari, right?
Yes.
So if Ati alikuwa anagonganisha yeye Geoffrey na Okari, what did that have to do with you?
It had to do with me because Geoffrey is my friend. Any problem with that?
No, just you said we can ask. I was just asking so I have a better understanding.
Yes.
That's all.
So I don't get involved with things that does not concern you. Thank you. And please, I don't need any further questions, especially from people who don't give me anything. Thanks. I mute myself.
Guy, guy.
Nani ameambiwa hivyo?
Anaitwa
Hey, nani ameambiwa hivyo JB?
OTCC gifter.
Okay. Aki Team Tappers mnapandaga kwenda kufanya nini huko jamani kwa mazobu zobu? Si tukae tu studio.
Roach, let me your friend, I'm not your friend, right? Because if your friend told you that, I think I also have a right to ask for evidence from that, because the way you came here was so disrespectful, meaning that what your friend told you, you believed what your friend told you. Geoffrey is your friend, right? Yes. So Geoffrey is your friend, so am I. So I also believe I have a right to have evidence. You should have brought evidence. You know, you brought all these allegations. Now that it's been proven that it's a lie, you're not taking responsibility for it.
Kuna mtu amesema that was a full day.
It's your friend.
Hmm?
The reason why you came here and is because Geoffrey is your friend, right?
Yeah. Blue Pin, thank you.
Kuna mtu amesema that was a full day.
Ili happen leo ama?
Thank you. At least I've proven everything.
Then hatufai kusikiza ujinga ama?
Thank you Glow Queen.
Thank you Glopin.
And Okari,
Kunielevetia wanini.
Get to Otuoma's child on the side. So the
Ah ah. Ngoja.
Yochaya, one of the
No, but wacha nikuulize Abanda, I want the guys now we want to be very objective. You know me, I honestly, I always hate to, be play a victim of bank or whatever.
Thank you Sura. Thank you. Kunitolea watu wangu.
Now tell me exactly what my issue, what is my problem, guys?
Kuwa elevate.
Niambieni, ndio alinigift and I appreciate, unaona? I appreciate very much. So what exactly, why do I deserve this kind of disrespect? Hebu niambie.
is why we are feeling as if it is just fool's day.
Thank you. Thank you dear.
You people are playing us because hatuelewi ni kwa nini mmekosana.
Thank you. Yeah.
It is not even making sense for us. That is why I'm saying I cannot go and analyze this today, guys, because ndaonekana one of the fools that was fooled today.
Thank you so much.
Unaona, kungekuwa na kitu detailed, mnatuambia, oh, alisema ikawa akawa, unajiexplain huku akijiexplain kule ni sawa, but we cannot just wake up na tuanze kupata watu ati mtu kwenda malaya mawawa uwa good heart, I should shut up, come up and speak, shut up. Hmm?
I swear to God, me, I don't even, I honestly, mimi sijui kama ni, maybe unajua
It is not
Thank you.
sometimes, I don't know, honestly, I don't mean, hata sielewi, imagine.
Thank you Glopin.
Because
We've seen wars. I think one is unique. Tumeona better.
Hakuna mtu amekudrop Siri.
walisema ni story ya Geoffrey. Unajua alikuja akasema ati nimeongea, ati huyu ati ni mgonganishi ameongea na Okari behind the scenes. I thought it was clout, unaona?
Bwana Hera, hakuna mtu amekudrop.
So wamekuja hapa juu hawaja bring evidence, eh? So I don't know if
Kuna mtu amemdrop Bwana Hera.
yeah, if unajua hii story ilianzia hapa, hii story
Ni mwanahela, ni mimi nimemdrop, nimefikiria
yeah,
Si Glada amesema ni yeye yake.
tulikuwa huko kwa Roach.
sijasikia.
Vile Geoffrey alikuja kwa platform ya Roach, mimi nilikuwa naongea, Geoffrey akatake over, and if you people
Oh.
Akumbe ni mimi nimemdrop.
Things about himself, unaelewa?
Aya, tuma basi Mwanahera, it was a misunderstanding basi.
So we tulikuwa naongea story ya mali safi and then Geoffrey akakuja he took over from me. And me, I don't like people speaking over each other. I know I do it sometimes, but I don't like it. So what I did, nika mute.
Ni kama ameenda.
Nikaambia nani Roach, nikaambia, you know what, because Geoffrey want to talk because he was talking about him, his mchango.
Tuma, tuma, hapo anajua tu.
So I said, let me just mute so he talks. Na nikaambia Roach, me I'm muting because Geoffrey is talking and he's talking all about himself. So, let him finish and then I will talk. So I went out to smoke. When I came back, Magda akasema ati kuna mtu hapa chini alikuwa anajibishana na Geoffrey, wacha nimshukie. And I was like, no, kwa nini unashuka juu mimi sikuwa sijui story, si basi mimi ndio nishuka. Akasema hapana. Before I even finished, she was already down. Unasikia? So nani Roach akakuja akasema hataki pressure kwa live, anafunga live kidogo kidogo,
At least kuja na akaunti yenye inajulikana. Pole sana, pole
Mikebe Mungu atakuona wewe ndo unani drop.
afunga.
pole yake mwenyewe sikujua kama
Came and opened my own life. And then she came in,
Pole mama, hiyo akaunti sasa inakaa aje?
umebloki. Pole.
I mean,
Ah, wewe sio ni akaunti ya matusi.
akasema nimemharibia life yake, nikuja nifungue
Ah, mi nimeangalia nikashindwa nani huyu amekuja kutulia hapa atufungulia tu.
Ati akaunti ya matusi.
Eh, nilikuwa mahali kutusi kimama kingine hapo kiliniingilianga siku ingine nimekitusi.
Ehe, wapi?
Sitakwambia huko huko tuna Zoom.
Oh.
because nani ako na mchango wake Saturday.
Tuendelee.
So nikadhania watu wana clout, nikakanyagia, like I was trying to sort of understand that, oh, maybe they're clouting, wanataka wa trend and all that.
Geoffrey tena ako na mchango. Kai. Last time alipata 20K nilisikia.
Now the next thing nasikia wameenda kufungua live, right? Kidogo kidogo.
Recording kama Geoffrey amepandisha. Okay. Guys, iko wapi? Iko TikTok wiki hii ama ile ya Geoffrey yenye naona hapa? Hebu acha niangalie.
Kwani network yangu ama watu wamenyamaza?
Mahali naona ni Geoffrey akiwa peke yake.
Boy, angalia nikinyoa ndevu vizuri vile nakanga. Wala mimi nikiona tumatako vizuri. Unajua mimi napenda tumatako tumatako.
Edith, niambie mahali iko.
Wanaume wako na tumatako. But sio wanaume wako na sura mbaya. Mimi hupenda tu wanaume wako. Unajua napenda wale wanaume wanafikiri watani top. Ni watombe. Mimi nataka mwanaume mwenye naweza ingiza mboro mpaka apige nduru walai. Unajua mimi hupenda wanaume walai.
Anadanganya.
Mboro gani hiyo?
Saa zingine ni funny, saa zingine ni boring.
But kuna matako mazuri mazuri.
Thank you, Glowful.
Kuna matako
James ulisema Geoffrey akwangi na mboro ama nilisikia wapi?
Eh? Hana, si niko nayo.
Okay guys,
Hana.
hebu mtap tap.
Hey.
Sasa hiyo mboro yenye anataka kuingiza mwanaume ni gani?
Ile niliambiwaga alikuwa kuna mtu alikuwa anaambia akipata doa anaweza ikata.
Ah.
Ana nataka kuma unatamani kuma sana. Kwani hukumuona kama amevaa G-string na wewe ya red last time?
bado bado.
Bado tuko kwa vita.
Nikuweke.
Niko na echo.
Unamuiti same WhatsApp.
Ah, wacha nikuweke moderator. Tuendelee tena kazi. Hatulali. Hii ikienda mjue tuko na ingine.
Lali guys, hebu tap, hebu mshare live huko. Guys, share share live.
Tap, tap. Ambia ati tena tumerudi hatulali. Tena tumerudi hatulali.
Hatulali, hatulali. Guys,
Chini tuma hapa.
Huyu nani Rocha anakuwaga Canada mlisema ama
tap tap.
Tulale hati akiwa uhai kabla.
Australia?
Australia.
Nakwambia tangu Rocha aregeleane na Joffrey, we walikuwa marafiki lini?
Yeah.
Kuna mtu aliuliza walikuwa marafiki lini kama si unafiki.
Kinafiki ya kinafiki.
Akinafiki.
Angalia miguu nyuma.
Lakini mtu nomo hukaa hivi anakuwa friend na Geoffrey.
Check data. Wacha ni check data collector. Sidhani hii ndio clip natafuta.
Na wauliza mtu nomo hukaa hivi anakuwa friend na Geoffrey.
Imagine. Ngoja. Data na anaposti kwa backup tu.
Unajua Geoffrey Mikebe ni venye JB alisema ni ngumu kumuignore, like wajua he's funny. Menyelewa. So ni ile
Eh?
ama JB ni vipi? Si ni hivyo, ni ngumu kuignore.
Nasikia nani? Nasikia data hebu ngoja.
Uliona data collector karibu atuwekee kinembe jana.
Data nilisikia hivyo.
Eh? Ya nani? Kemi kinembe ya nani?
Data collector.
Nilisikia ali
Tembea huko kwa peji yake utaona.
hii anaposti kwa tu.
I think waliripoti akaunti yake.
Eh?
Waliripoti hiyo video. Backup.
Backup tu, si ndio?
Mhm.
Hebu ngoja, kuna mahali naona.
Copy content yangu na ingi imekauka, imekauka kukuku.
Imagine ni mimi tu ndio siwachigi huyu mwanamke ama
Yeah.
Midri.
Ni wengi. Neta sijui kama kwani Nyako alirudi?
kuna imagine mimi hata sijui ana exist juu hata ukitaka kujua by the way amekuwa irrelevant.
Kwani Nyako alirudi live?
Ni ukiona mahali amepostiwa, hebu angalia the number of nini views, hiyo peke yake itakuambia
Ngoja ngoja kina nani, ngoja makadama wakusikie.
Kinembe yenye ilikuwa ioneshwane ni ya nani JB?
392 viewers. Eh?
Yeah.
Hiyo kinembe yenye ilikuwa
Kina Diana wakiwa 2000 viewers ako 392. Kwa hiyo 392 ni 3 comments na 23 nini guys. Ndio hapa, hii ndio ya Kinembe.
Mm-mm.
Alafu muona
Gani hiyo?
Na ingine ya kinembe. Si unatafuta, si wewe ulikuwa unatafuta za kina Chufri.
No, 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 wacha nione hiyo juu nilisikia ikiongelelewa mahali.
Lakini data collector kuna archives we. Hata nyinyi mnajua.
Nilisikia ikiongelelewa mahali. Ah, ni nani?
Sana we. TikTok Kenya, sio TikTok
Okay, sio hiyo.
Maliana.
Yeah.
Record for another time. Ukirand kwa shelter tena na una control.
Right.
Sio hiyo.
Ndio hii ameweka picha ya nini? Mali anapika ugali.
Ambieni data collector record. Ata compare na ana contrast.
Ndio hiyo. Ama sio hiyo?
Mm-mm, sio hiyo.
Aki niliona hiyo akikula ugali, aki anakula vibaya, alafu akifanya hivi malips,
Yenye anasema data collector atamroga.
Oh.
akifanya hivi malips, ninaona ile kinembe.
Lakini hii bado ameweka ile ya kunyonga, ile picha ya kunyonga kama.
Sasa hiyo iko na picha, hiyo ingine iko na video.
Haya, nimeona. Guys. Oh my God.
Huyu data collector ni nani?
Hebu nitumie hiyo link JB kwa WhatsApp.
Max, pole.
Naenda kwa data collector kwa nini?
Guy amerudisha Puma.
Jamani, usiniroge tena. Umeniroga ya kutosha data collector.
Ni savage. Data collector. We, haki ni savage.
Data collector alitoa appointment ya kuniua.
Unajua alirepost mara ya pili.
Kuna God.
Oh my God.
Walireport.
Yeah. Eh?
Walireport tena akapost.
Haki lakini ni aibu.
Collector, pole.
Gosh.
Najua utaniua at long last, but not now.
We.
Hebu acha niishi kidogo, juu niko na watoto. Hapana, huwa mimi sahii ni mapema. Hawa ni wale wachawi huwa wana nini? Wanafurahi usiku,
But I think alianza kumpoka.
wanageuka.
Alianza kumpoka, ashaimweka eka kwa mdomo mara mob.
Wacha sasa nikule ndio uniroge vizuri, data collector. Nasikia najua wewe ni mrogi.
Ama alikuwa na crave kupostiwa, unajua pia anaangalia na apendi venye kunaenda. Apendi vile anasaulika. Mi I don't watch her.
Hata sijamuona for some time.
Nani alisema unga imeharibika?
Unless apate content tofauti.
Wapi? Data collector, stop. Let me eat. For the past 7 months.
Aki ungepuliza. We, unajua nani amemweka kama ametoa suruali? Oh my God.
Alimweka hiyo picha.
Oh, data. Hey.
Ni chizi.
Anarusha mawe polisi.
Zinamwagika. Ui.
Lakini mbona amevaa hiyo suruali? Yeah. Nyuma ya black inakaa zile za wanaume wa ushago.
Data Collector alisema anafungua nini? Anafungua Telegram.
We.
Wewe niliona hiyo video nikapiga nduru nikasema
JB, hiyo video iko kwa data collector gani? Backup.
Tu teremka huko chini, iko karibu na mali safi yako hapo na maflagi zake na nguo zake za karibu na machi ya Githaiga.
nilipiga nduru we.
Iko data collector tu mpaka anamweka akitoa suruali. We, aibu ingine gai,
Data Collector ni kichwa ngumu.
hata matusi haiwezi maliza hii aibu. Mimi siwezi poki mtu nikijua.
Lakini ako na data. Data Collector ako na data.
Mm.
Nakonga na TBT zingine deadly deadly.
Yeah.
Lakini Mikembe wewe naye na hii profile picture yako. Koma.
Nimekosa ingine. Lazima ni time mtu.
Hujapata? Unatafuta ya nani nikutumie?
Jana kwa machi ya Githaiga muliona nani vile ni mjinga? Ati Githaiga nimekutumia 10,000. Nimekutumia 10,000. Si machi unafaa kuletea mtu gift ndio ashinde.
Unasema nani?
Kale kamama ka huko kwenyu. Githaiga nimekutumia 10,000.
Kama makakwetu ni kagani sasa?
Si ule nani Sugar Sambi.
Unajua 10,000 haiwezi nunua hata Interstellar.
10,000 ni $70 ama ni $80.
Mkono birika. Mkono birika huyo.
Nimekutumia 10,000.
Hiyo ni Jeta alimtumia after kunini hiyo matusi yote.
Na ujue alifaa kuja kwa match ndio amsaidie ashinde. Ikuwa birthday ya Githaiga.
Nani kwani si hujui unafaa kuangusha Lions na hiyo mdomo yako bakuli? Hmm?
Siku hizi ana akitoleana anapata pata tu comment.
Yeah. Niliona.
1K coins ni $10 huku. Hata kwanza ni $9.
Bado ananitroll.
Sijaenda kwa page yake leo. Labda hata ndiye huyo atina bado alimgift nini 1K. 1K coins si za mtu mwenye ako na mdomo bakuli hivyo. Anafaa nini statement akiingia mahali. Manigani unajua
1K coins ni $9.
ile mdomo ya Githaiga wito.
Hata ifiki thao.
Githaiga Wita anapewa nini? Anapewa jet. That is a jet.
Jet si 1K coins.
No, jet na two money guns. Hiyo 10K. Nyaka akitaka vizuri achane na huyu data collector kabisa, but anajua data collector ndio mposile, anamneed,
Yeah.
anamneed. Aache kujifanya. She needs her. She needs data collector.
Hata collector ni kichwa maji. Kuna time alipost ma TBT. We?
Zilikuwa moto moto. Si ni ile time akiwa nakumbuka time ya matibiti.
Swala ameenda kuona kinembe. Amefikiria ni kinembe yote imewekwa.
Ni kama ameenda kunyonga huyu. Hii nimeona ingine ati you ask na unapata answer ya 2 hours ago.
Mix name ni Masaki Nyako. Masaki Nyako mix.
Hiyo tena ni gani?
Ameulizwa, nadhani ameulizwa song ni gani, akasema Masaki Nyako. Iko data collector.
Ni ya saa ngapi ya?
2 hours ago.
Mm.
Iko kwa shooting star. Yani not shooting gosh. Si kwa huyo mchawi, iko TikTok wiki hii.
No, I'm not in love with Masaki. We were never in love. It was just friendship.
Imagine amenini amerudisha tena drama ya kitambo.
Friendship can wait some.
Masaki si ni bwana ya mtu. Hata hafai kumtajataja hivyo. Na vile alimwaibishaga.
Umeona Don Palace?
Backup tu. Mi sioni kitu.
Yangu nilipata imeoza ndani. Pia.
Aki sioni kitu. Guys, sioni kitu.
Nitoe kwa mdomo, nitoe kwa mdomo, sawa? Hmm? Ati mimi nakosana na kila mtu, unichokoze na ninyamaze. Abiro jua ni moja kuo, lakini kila ujinga ujinga mtaacha very soon kwa hii unichoi
Ana clabat kwa nani, kwa Hana. Hana alimmention, alimchamba.
hizo ujinga mnaniletea mimi, hata si rika yenu. I am the last born in this app. Mgongo yangu inakaa aje? Who cares? Nani tusimara mgongo. Hiyo mgongo nimelea nao mtoto wangu. Sawa. Nimebeba mtoi kwa mgongo, iko na nyama nyama. I am a mother, I'm not a lady. I am a young mother association. Na hizo matako zangu box.
Ati I'm not a lady.
Na Mungu pia akupatia kila kitu. Mungu akupee beautiful face like Cindy, akupee matako. Mungu akupee beautiful face. Miguu inakaa okede. Mungu akikupea sura mzuri na mwili unakuwa mbilikimu. Mungu si pia sio mjinga. Hmm? Beautiful but not smart. I am beautiful but not smart. Wewe ni mrembo na wewe ni mbilikimu. Toe kwa Mdomo.
Ashamchamba huyu.
Bwanangu ni mrefu lakini matako yake ni nyeusi kabisa. Huyu bwana yangu simfichi, matako na miguu ni nyeusi, sura nayo ni mzuri. Akitoa longi, that is the disadvantage. Huwezi kuwa tu nini for nini.
Disadvantage.
Nipe dawa nikunywe. Nipe dawa nikunywe babe.
Haiza mbala. Na wameleta, hawajaleta drama ama ni mgonjwa kwanza apone.
Eh, nawaua. Kolo ni handsome lakini kichwa otelo ne siandane gi pier mong'uony. To biro nyisa ang'o gi wang' mokunyore.
Shida ya Cindy ni kuongea kijaka all the time.
Kichwa inakaa trailer ati anani address ati ananiita. Hebu msikie hiyo voice guys. Msidhani mi nacharazanga watu bure. Haya, sikia hii voice alinitusi. I don't talk for shit. Kolo alinicharaza huyo mjinga.
Too boring.
Au msiponi gift. Wewe utakataka anaitwa Cindy anani address yake birthday yake ilipata nini? Si lion moja. Kubwa. Anani address. Takataka. Kuna hii takataka mdomo yake ikaa kama kuma ya ana yeko. Pia anani address.
Hi Mora. Hi.
Guys, mimi on the last time napenda mtu amependa violence. Kama Dana Rose nafanya msikuje kuni gift, I will support Dana Rose. I will never stop it. Sasa tuko na hiyo kiburi. Na akicharaza nitamsaidia kucharaza. Mtu ananipigia simu. Ati wewe wachana Dana Rose, takataka. Wewe nilienda peleka TikTok juzi. Tutapigana sahi guys. Sahi ni vita. Ukileta mi vita siachi. Ukileta tutapigana. Mtu anapata nalia akifika Endman. Mtu bado anachangiwa akishikwa. Anani address mimi.
Hiyo ni Kolo.
Itabidi hii simu, so itabidi nigurumishe gari. Nimekasirika guys. Itabidi nigurumishe gari ndio nicharge simu. So itabidi nigurumishe gari wacha.
Diana asipomtumia do, mali safi atarudi kumtusi. I'm telling you the truth.
Eh?
But I wanna make it no. I gotta take my time with love, so we gotta take no.
Ngoja nisikie ni ngoma ipunguzie hasira.
He's too entitled.
You wait on the day that I said I love you, but you want that bag, I'ma hit that.
Sikia ngoma tunasikia. Wewe bado unasikia Ohangla.
One touch, make a leg start shake, make a leg.
Sikia ngoma watu wanasikia, watu wameshatengeneza.
That out. I know that you ain't no serious. I don't believe in love, but that doesn't mean I got but I'm trying to fix that for you.
Ala wewe bado unaisikia Ohangla. Utaka compete na mimi?
If I can't afford that bag that you want.
Na najua ajui anything, haelewi anything.
Mtu pia ananirekodia video. Amekaa hapo na anakaa anauza busa. Kazi jag mzima. Unarekodia video unauza busa jag mzima 50 bob. Utasanya hiyo 50 bob lini ununue hata kitu cha kinyozi ya 50,000?
Waezi wale waezi.
Wacha nikwambie mimi hawa watu wanaaddress kwa mfike mahali mnifikia. Itakuwa ni milionea.
Kitambo bwana, tukajipanga kitambo.
Na ulikuwa unagiftiwa gift mingi, hawajui mali safi.
And we know how TikTok play.
They don't know.
Kwani si mimi nilijua Githaiga kanishinda? Na mimi nitafuta Githaiga.
Yeah.
Eh?
Alijua atamshinda lakini alifikiria atawina 1 million.
Leo nataka kusema and I want to declare war.
Atashindwa na 1 million.
Kwa hii app. Tiny war. Ukini address nitakuface with right family.
But hii kitu ilishtua mali safi.
Matakataka.
Kamano.
Guy, hii game ilimshtua.
Wameniaddress kutoka asubuhi.
Wanakuogopa, wanakuogopa mali safi.
Mali safi, mali safi. Ni ng'ombe.
Ng'ombe kabisa hao.
Hebu wewe toka kidogo na nienjoy.
Yeah, hayuko sawa kabisa. Unajua mali safi hakuwa anataka kuweka stock, alikuwa anataka kufungua Wines and Spirit.
Hiyo mnanijua kweli au mnanisikiaga tu?
Hmm? Alikuwa anajua anapata 1 million coins afungue Wines and Spirit.
Poa, Conrida.
Nimesikia kwa Boskani nyimbo yako imenitia huruma, ngoja nikutumie hata hela maskini.
Namba yangu siko nayo, iko hii, iko hapa.
Nimeshawahi kukutumia, ngoja nikutumie, ila usiwatukane watu.
Asitusi mtu, ni watu ndio wanaindusi from morning.
Ah, nitapozi hapa, ngoja nikutume.
Aya, wacha nitumie ka kitu. Kama huyo huku ni give, maybe mimi wacha nikwambie. Kama hukupata opportunity jana, give me saa hii. Kama Dana, wacha nikwambie, want to tell you guys.
We?
Diana Rose hakuni support, lakini kama Diana Rose ndio maana watu wamenichukia. Kwa hiyo chuki usi stop. Tuchukiane. Yaani chuki tukionana tunatuchana. Wacha tukue na hiyo chuki. Matakataka.
We?
Kama hiyo Diana Rose ndio shida, wacha tukae na hiyo chuki. Kama umechukia Diana Rose kwa sababu ni support Diana Rose, one all two, wacha tu. Guys, unakumbuka wakati wa Ochot na Nyako? I was the only one kwa TikTok alikuwa na Oscar Chot na nilitoboa. So hizi ving'ombe zimejoin TikTok juice hapa wakikunywa cheap liquor.
Ah, watu wa Facebook mnakumbuka nani?
Kuja kuongea matako zao.
Carol Ray. Carol Ray.
Because you have a small change.
Mnamkumbuka?
You can you
Mwenye alikuwa ameolewa UK na mzungu wa UK.
ni taka taka. So you talking about me na umeingia TikTok juzi.
Soja. Temi Mikebe,
Because you have a credit card. You can borrow time unapenda. Utume lion.
Nina,
Kuja kwenye address.
Karo. Nilikuta leo
Because umepata credit
leo nilipatana na clip, I mean ni TikTok ya mwanaume fulani, kumbe ako engaged na chali mwingine hapo, but hiyo chali ako na cancer, ako yani anaendelea na chemo, highly anaendelea na chemo, si mnamjua? Kumbe waliachananga na Ray, alidivosiwaga, walidivosigi, akamove to the net. O chali ni myang lakini ako na cancer.
card ya America.
Niliona hiyo video ilipop.
Guys, I want to tell you why gifters
Karo sahii anafanya content na yeye Hose.
wanakuja mahali wanasota kabisa. Umeona hivi vile walishow off kwa Githaiga jana. Mimi gifters wangu wa show off, they have no that time. Wacha nikuambie. Mimi najua where to support. Warafiki wa Diana Rose ni wadosi. Sasa people can send me away na 100,000 bwana. Utakaa mahali wapi? Utakaa wapi?
Aki Dia asipomtumia do atarudi kumtusi.
Kama Diana Rose ndio shida, nitamsupport. Mujitie kitanzi. So you can give lion alafu ulipe.
Amehanga.
Mtoto wako anavuta bangi kwa nyumba kwa nyumba haijamalizwa kujengwa. Alafu kuja kwenye address. Because ulifanya opportunity ya kwenda Amerika. Mtoto wako anavuta bangi.
We?
Wacha niende kwa nini? Wacha nisime ban nini? Nini unanipigia kelele hapa TikTok shwali? Computer wanitumia ka kitu. Nini unanipigia? I the one first person who lose game. Computer amenitumia 3000. Thank you so much, baby girl. Why always my name?
Okay, poa Malisa. Ngoja nishuke Malisa, usitukane watu bwana.
Yeah, thank you so much. Am I the first person? Am I first person to lose the game?
Kadem, ni vita. Tutapigana. I want to say this and I want to declare it. I want to say and I want to declare it. Kama Diana Rose ndio shida. Sema. Hello.
Hello.
Yes.
Hiyo ni ujinga, watu walimpigia simu. Watu walikuwa wanampigia wakijifanya ni Ayieko. Hii imepostiwa.
Banange, banange. You are not translating it well. Oh. But you should not cry. You should not cry for
Oh. Kwani mimi si Mkenya guys? Hai mama yao. Mama yao utakuja lini? Come on Saturday.
Sasa wewe kuja unaweza kubisana na mimi wewe basi. Mtu guys, Rocha alikuja guys.
Ni wewe hata sometimes
Mtu ameuliza question poa, Rocha alikuja guys. Kama mimi sipei watu unga.
Kabisa. Huyu ni mtu na block.
Sasa wewe basi kuja unaweza kubisana na mimi wewe basi. Mtu amekuja umejua ya Rachel.
Yeah, come after nini? After match.
Unaweza kuniambia ujinga hizo. Hii kitakataka hiki kalijifunga alichanuka juu sijui kuvaa hata. Ananiambia nini?
Basi ni mrembo.
Umekosana na Bansi. Umekosana na Bansi.
Hello.
And hey, yesterday, I found out yesterday that I am pregnant, guys. Yes, I am pregnant, and it means that my plans for getting married have to change because, and I'm moving, I'm going to Texas this weekend. I'm traveling to Texas this weekend. That is where my family, my in-laws are, and I am too excited. I know that I wasn't supposed to get pregnant within the 2-year period after my surgery, but I found out yesterday that I am pregnant, and I'm very, very happy about it. So I'm traveling over the weekend. I know that a lot of you are going to say it's April Fool's Day. No, I don't have time for that.
The answer is there.
I found out yesterday that I'm pregnant.
Roje, hebu niweke moderator dakika moja nitoe moderator.
Wewe ni moderator.
Oh, ndio hiyo.
Niweke dakika moja, dakika moja niweke
Ni hiyo, si ndio?
Wewe ni moderator, Geoffrey.
moderator.
Eh, ni hiyo.
Niweke haraka haraka kwa hii account.
Wewe ni moderator.
Okay, wacha nitoe huyu mwenye. Wacha nitoe huyu mwenye amenimute.
Ni hiyo.
Just wait a little bit.
Di anatembea.
Namtoa by fire by force.
I think ni hiyo guys.
Tuendelee.
Unatoa nani?
Mutabaki kwa matawa wada.
Haina shida, watu wabaki kwa mataa.
Wewe endelea kwa matawe, bora ikiingia kwa mkundu mafi.
Leo ni wakati wa kanisana. Unaona irrelevant.
So to focus, naendelea nani, wacha nikwambie, ati na ngojile mti imwangukie kutoka juu mpaka imuue.
Watu Mtu mwenye hana mbele wala nyuma, mwenye saizi.
Mtu ameuliza kura Kenya akashindwa, akapewa mkokoteni.
Let me not get to the family, but she can be adopted at this point. Mimi I can even, sijui kama UK
Chokora ametongwa, ametomwa wale watu wa pikipiki. Wacha kwanza nitoe huyu moderator mwenye amenimute kwanza, wacha ni block.
mtu anaweza adopt Ajuza guys, because I want to adopt her so that she can get under my mercies.
Yep.
Mniambie kama mtu anaweza adopt Ajuza England guys, nataka nimweke kwa nursing home nikuwe nikimchunga. Kwa sababu hana mbele wala nyuma, kitu yenye anadeal naye ni substance abuse.
Nikuchukulie.
Yani she's addicted to all the substances.
Rose, wewe utaanza mtu wa bangi. Wewe utaanza mtu wa bangi. Rose, Rose, huwezi weza mtu wa bangi $100 a day.
Najua expenses zake ziko juu deal, but you know ana deal na addiction mbaya sana.
Hebu achana nayo. Hiyo nayo imeisha. Ah, hiyo achana nayo.
Huh?
Ati ni yule akipewa ananga shukurani,
Ah, hiyo achana. Bangi utaanza.
Basi.
Hana shukrani, hana.
anakujanga kushukuru watu latest.
Basi.
Akipewa hana shukrani, kazi yake ni kukuja kutusi watu na kudharau watu wamemsaidia.
Alafu Rochi, na nilikuambia huwa ati uongotianga ile time ya mwisho mwisho, saa ile anataka game yake ama anataka birthday.
Thank you, Precious.
Hamkunielewa.
And game yake amemtamia, amemaliza game yake, anakuja kudharau watu walimlisha.
Sasa ameshamaliza Fire Warrior. Ati akishamaliza game yake anaanza kudharau watu, unakuwa takataka.
We?
Si alitoa hiyo kali, alimshukisha kama umbwa, kama sio ulimpandisha.
Nini?
Okari akakuja kuniambia kwa nini ati ananifanyia hivi na nimemtumia lion.
Hii alikuwa anangoja, si alingoja Okari amgift line, alafu baadaye anakuja anasema let me drop Okari, the audacity.
E, Alafu Okari anakuja hapa kunitusi.
The audacity, unangoja watu wakuja kugift, alafu unakuja kwa wacha nikwambie Geoffrey, hizo dawa hazitamsaidia. Zote zitaisha na banki. Trust you me.
Hizo pesa zote anakunywa bangi ya UK, ya
Trust you me. Huyu mzee vile anadeal na addiction mbaya sana. Utaona. Mtu anapatanga salary kama leo.
You need to have a foundation. Inafaa ukuwe na pesa ndio pesa ikukubali. Ah, hawana pesa hata kupatia pesa hakuna
Yeye ako na pesa gani?
mwenye aliomba
pesa.
Yeye ana pesa gani?
pesa kwa harusi zikaisha, tukiona na hakusaidia kitu yoyote. Uliona alifanya fundraising,
Yeye hizo za Roho zilimsaidia na nini?
Kila wiki wanaomba kwanza
alifanya charity yoyote, si alipewa na ruhusa na zikaisha, alikunywa bangi
waombe
Ako na charity gani?
zote
Si alitumia anajifanya ako na charity akikuja kuomba watu hapa hivi kichwa pesa.
na hajawahi safiri because hana pesa ya kusafiri.
Ako na pesa gani? Hana do. Mimi nakwambia huyu ni yule mama mwenye akishika salary leo.
Alionea shoga mwenzake akiwa airport ya Kenya.
Geoffrey, akishika salary leo, by next week imeisha.
Jamani, aliona kasoga kezaka
Ako na madeni chungu nzima, deni chungu nzima. Hata mimi nilimkopesha pesa na sijawahi ona, hajawahi hata nirudishia.
kasoga kezaka akiwa street alikuwa kanena
Anashindana akilia, unajua dida wangu, unajua dida wangu, unajua sijui watoto, unajua sijui nini.
katetesi, kasoga katetesi. Jamani guys, kasoga katetesi kalimteteka akiwa Kenya, sijui kalikuwa
Huyu, this is the last person mwenye anafaa kuja kusema watu wako na njaa. She's a beggar. Kazi yake ni kuombaomba, she's a beggar.
Hey God, I love it.
Na anakuja kujifanya ati hana njaa ati amesoma. Sio masomo yako ikusaidie uko na pesa.
Wacha niandikie,
watu
What are you doing on top
niangalie my
kwa mataa.
kuombaomba?
Roach, tunaendanga
niangalie.
Wewe. Ati nini sijui?
Roach, nani Arwa anasema tutabaki kwa mataa, it's okay, we will remain, but for now, for the moment, we've served the purpose defending our sister.
Roach is not respectful Roy.
Absolutely.
Kesho atakuwa mahali atakuwa, that is alive.
We have to deal with it.
Umekuwa na yeye mpaka ile time alikuwa anaibika.
Yeah.
Hawa akina Arwa walikuwa wanavaa sijui suruali imekatika mikundu, hawakuwa hapo wakimtetea ama hawakuwa hapo, walikuja latest kutuma vitu zenye hazieleweki.
Time alikuwa anaibika, anafeel kama ameaibishwa.
Wewe ulijaribu juu na chini, ukasema I must show people, alafu anakudrop.
Hata kama unataka msichana, tafuta tu msichana, tafuta msichana.
Oh God,
Geoffrey baza kuti bangi.
Anati alini drop.
Geoffrey, Roach utaweza mtu wa bangi. Ai, utakuwa unapata
Ndio mimi nilikuwa
amemdrop like
bangi kila siku. Tafuta msichana mzuri.
nauliza. Wacha nikwambie Jill, huyu mwanamke kama hata hawezi sustain familia yake ana this is someone that you can even adopt because maisha yake hata peke yake imemshinda.
We?
Imemshinda, kitu anategemea tu ni yani pesa zake zote zinaenda kwa drug na pombe.
Hii naye serikali.
Hana hata nyumba. Huyu ni mwanamke mwenye hana mbele wala nyuma.
Ati mtu anakaa kwa online anaomba 20, mtu anakaa online anaomba $20 ya pombe.
Mbele wala nyuma mkee. So akisema wengine ni ma homeless, yeye ndo anafaa kuanza na yeye, anafaa kujianza na yeye pekee, akijianzia akisema yeye ni homeless before aite watu wengine homeless kwa sababu hana
tena.
Ati guys send ati guys send me send.
Ni vile watu hawajui.
nitumie ile niambie takataka Jill, you're not going to send any money. That is from me.
Ili utume pesa nikiwa hapa, walai nitakupiga makofi.
Yeah, that is from me.
Nateseka, kumbe ulikuwa unatumia huyu mama.
Hakuna pesa unatuma Jill.
Roach, happy new month.
Hii ni kiki guys.
Happy new month what?
Did you buy this story? Hii ni kiki.
Mambo imechemka hapa, tuko tunacharasa.
Msikubali. Hey Gracie,
Na wewe
Unajua Roach, nimegundua watu wengine ni kama wanakutumika, wanajifanya ati mko close friends,
Gracie mambo umepotea. Hii ni kiki. I don't buy this.
Arwa, let me say this to Arwa.
but they are not good.
Arwa, mtu akikusaidia, mtu
Kusapoti mtu mwingine alafu na wewe vitu.
I do not buy this. This is Kiki. No need to listen.
How many hours?
Mambo Grace, uko poa? This is Kiki.
Nini? Yesu kupata nani wakuache. Na kwani
Na Big Daddy anaendelea aje?
Money gone for dummy.
Tutasoma Grace.
14, 13,
Grace IG alitoka kwa Big Daddy.
11. This is the final
Unasemaje?
What Africa
Guy, uliona wa Nigeria zile nini walishinda?
Siasa sahii naangalia ile zile wanafanya hawa siwaelewi.
Guy. Na mko hapa mali safi akilialia hapa. Lakini hebu nikuulize, na si kwa ubaya na si ukabila. Mbona Wajaluo wana feeling, Wajaluo wana feeling entitled sana kwa nini?
Si wote wewe. Wewe unaona mali safi akiwa sawa kabisa.
Ah, si ndio nasema some of them, sisema wote, some of them kama Big Daddy. Unakumbuka akiambia bibi yake asome a make their life better.
Ehe, good. Yes.
Ebu ona Mali Safi pia ana feel mko na right ya kumtumia gift.
Yeah.
Tikawana.
We?
Ukweli Chantel, hata Nyako, hata huyo Ati.
Ni ukweli.
Like why? Like mbona wana feel yani mko entitled kuwatumia gift?
It's very true. It's very true what you're saying.
Nani hatujalala juu ya Mali Safi? Ulishindwa, ulishindwa at least.
Kuna some level of entitlement.
Yani you should be even grateful ulipata whatever ulipata. Hata ulipata nyingi kushinda mwenzako ule dem.
Yeah.
Like why? Yani kautoto ni kama yani kautoto, yani kama mtoto mdogo. Hauko supposed kunishinda wewe, hiyo kalongo ilikuwa yangu.
Hata Cindy, eh? Hata Cindy unaona venye anafanyanga mchango ya kifua.
Kwanza hata Mali Safi ni kama mtoto, ukaenda ukagift na ni kama tuseme mimi na kusupport, mi ni fan wako na fan wa Mali Safi. And then nikuje ni kuchoose nani? Atakublock literally. Anakwanga na wana sana huyo nani.
Mali Safi ameweka Mali Safi ameweka picha yake ya kitambo ile mali amekaa chini. Guy, haki Mali Safi, wacha jokes. We? Haki Mali Safi.
Juu hiyo story muni gift hata mimi nikae chini kama Mali Safi. Hebu na muni gift before nikae chini.
Eh?
Jesus.
Mali Safi. Mali Safi kwani ako na stress gani? Ama ndio hiyo ile trauma nani alisema, hata Rachel. Sema tu majority ya guy. Alikuwa anataka kufungua nini? Ati kama huyu ni wewe, sina haraka na maisha. Ameweka picha yake ile ya nini ya kitambo, akiwa sijui ni shamba boy. We feel entitled. You are Luo. Mali Safi ako na stress ya ukweli. Guys, nadhani hata mmelala jua muonge.
Ah, si tunasikia hiyo wimbo ya kuhurumisha.
Amejishika nini? Mali Safi.
Kwani nani aliwaambia mtakuwa mkipangianga pesa ya TikTok wenye mtazifanyia ukiwin? Mnaenda kufanya biashara.
Kidaiga mali yake anamwangalia tu anacheka.
Na nilijua Githaiga atashinda from the word go. Do you know Githaiga alikuwa na almost 18.5, Malisafi akiwa na 5.5 viewers.
Ni manipulation tactics. Very smart man. We.
Itabidi hata mimi nianze kujua kucheza game. Toka hapo na kwenye 500 nalie kama Cindy.
Kucheza Itabidi uanze kunini kucheza kuzwe ndio ufilio nini, lakini Hii ya kuweka roho yako kwa mifuko ya watu, hiyo ndio.
Na nilipata. Na nijipate.
Yeah.
Wacha tuweke code block, my friend. Tujue kucode. That is not for us.
Amihan.
Nina, bado uko mjini ama umesharudi? Nina ndiye alinifurahisha na Cindy. Ah, maskini haki nilikuwa namhurumia. Ule kijana wa watu.
Nina, achana na Nina. Nina ana niningi very fast. Anakuwa convinced very fast. Oh, ye mali safi. I think amewawekea tu ngoma. Mbona hera? Wacha nipumzike hapo.
Lala. Unaenda kulala?
Wacha nipumzike.
Umekuwa ukilala mapema, enda ulale basi.
Ah, jana nilala mapema juu leo nilikuwa na appointment, but hii watu wote wamelala hapo.
Enda ulale. Today is day.
Yeah.
Ah, haya, kesho.
Okay, good night.
Okay.
Good night, people. Thank you.
Good night, my love.
Love you.
Good night. Bye.
Bye.
Love you.
Bye.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.